Nataka nikufahamishe ikiwa utavuka mpaka wa Tanzania kwenda nje bila kufuata taratibu za kisheria kama vile kutumia hati za kusafiria kwa maana passport ama hati ambazo sio halali au bila kupata vibali vinavyohitajika, unaweza kukabiliwa na matokeo mabaya sana. Hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo nataka nikufahamishe endapo utakumbana ama utakutwa na tunasema kwenye kosa hilo. Sasa kuna baadhi ya mambo yapo sita hapa nataka nikufahamishe. Namba moja ni kukamatwa na mamlaka. Ukiwa umevuka mpaka bila vibali sahihi, unaweza kukamatwa na mamlaka za uhamiaji ama polisi wa Tanzania au nchi unayoingia. Hii inaweza kukusababishia kufungwa au kuzuiliwa moja kwa moja. Namba mbili ni faini au adhabu za fedha. Hii unaweza kulipishwa faini kwa kukiuka sheria za uhamiaji. Kiasi cha faini kinaweza kutofautiana kulingana na ukali wa kosa lenyewe. Lakini namba tatu ni kurudishwa nyumbani kwa maana ya deportation. Deportation, hii mamlaka zinaweza pia kukurudisha nchini Tanzania au nchi yako ya asili ikiwa utapatikana umeingia au kutoka bila kufuata taratibu katika taifa lako. Marufuku ya kuingia tena, yani umeingia kwenye taifa fulani bila kufuata taratibu. Sasa ukiukaji huu wa sheria za mpaka unaweza kusababisha marufuku ya kuingia tena nchi husika au ya hata Tanzania kwa muda fulani au kabisa moja kwa moja. Namba tano ni hatari za usalama. Kuvuka mpaka bila kufuata taratibu kunaweza kukuweka pia katika hatari kama vile kukutana na wafanyabiashara haramu, magenge au hali zisizo za usalama katika maeneo ya mpaka. Kesi za jinai ikiwa utavuka mpaka kwa njia zisizo halali kama vile kujihusisha na biashara ya binadamu, magendo ama shughuli zingine za uhalifu, unaweza kukabiliwa na mashtaka ya jinai ambayo unaweza pia kusababisha kifungo cha muda mrefu sana. Ushauri wangu mimi kwako wewe, ili kuepuka matokeo haya, hakikisha unatumia hati za kusafiria zinazofaa kama vile passport na visa inapohitajika, kwa sababu kuna mataifa mengine ambayo una uwezo wa kuingia bila kutumia visa, na kufuata taratibu pia za uhamiaji za Tanzania na nchi unayotaka kuingia ama unatokea pia, inawezekana labda sio Tanzania. Wasiliana na ofisi za uhamiaji za Tanzania au balozi wa nchi husika kwa maelezo zaidi kuhusiana na vibali vinavyohitajika. Mimi naitwa GodMuya, asante sana kwa kutazama.